Huyo sponsor, sikia na usikie vizuri. Hiyo njama yako ya kupoteza watu tunaijua kutoka mbali. Si ati wewe unapenda jamii ya Mulembe. Kama ungekuwa unapenda jamii ya Mulembe, ungeleta maendeleo hapa wakati wewe ulikuwa rais. Maneno hii ya saa hii unajaribu kupotosha watu na kuleta pesa kusema oh, enda unganishe nyumbani, sijui fanya style gani na gani. Hiyo sio mapenzi. Na ningependa ni advice rafiki zangu wale wengine wote, wale wanafanya kibarua kwa sponsor, mnawajua ama mwajui? Mimi ningependa kuadvise hao, niwaambie hiyo safari mnaenda ni safari ya kupotea. Wakenya wameungana na wamesema wanataka Kenya iwe kitu kimoja. Maneno ya kugawa Kenya, kuna sehemu zingine zinajengwa na zingine zinabaguliwa. Kuna sehemu zingine wananchi wanatizama tu na macho, na kwao barabara zimesimama, kuna maji, kuna stima, alafu nyinyi yenu ni kukula na macho peke yake. Sasa wakati rais amesema tusawazishe Kenya, tuhakikishe kila sehemu ya Kenya maendeleo inafika, wakabila wanaungana na kuleta fujo katika serikali. Wanasema ati lazima tuondoe Ruto, ati Ruto must go, kwa sababu amesema Kakamega mpaka ifanane na kaunti zingine zote. Maneno ya Kakamega kubaki nyuma lazima iwe historia. Ati sasa wanachukua wanaweka watu hapo, wanawaambia hata nyinyi mnaweza kukua. Wacha nikuambie, hiyo kibarua hao vijana wanafanya ni sawa na mwanaume ambaye anakosa bibi, anasema ah, wacha tu niende Koinange, ule nitapata pia ni mwanamke. Hiyo si ni kupotea njia? Si ni kupotea njia? Unaweza pata bibi pale kweli? Sasa mimi nimeshangaa sana, naangalia watu wanazungumza, wanatuambia maneno, mimi nasikiza tu nasema okay, muendelee, lakini mkae mkijua Kakamega hii haiwezi kubadilishwa na fitina. Kakamega hii haiwezi kubadilishwa na ukabila. Kakamega haiwezi kubadilishwa na chuki. Kakamega inabadilishwa kwa mipango na ajenda kama ile rais wetu anazungumza. Sababu ile vitu huyo mtu anafanya, we unaona jana kule kwetu kuna mheshimiwa bahati mbaya amepata ajali hapo, amefariki. Yeye jana anakimbia pale kwa nyumba na boma yao kwenda kuchochea jamii, hata haijapona maneno, uchunguzi inaendelea. Hey, anasema nimefanya uchunguzi, sijui hii na hii ilifanyika. Yaani mtu mwenye kiongozi mzima unawakisha ndege kutoka Nyeri mpaka Narok County kwenda kufanyia siasa kifo ya mtu. Ni shetani, si shetani? Ashindwe asishindwe? Yaani unafanyia kifo. Kifo ni kitu ya kufanyia siasa? Kifo ni kitu ya kufanyia siasa? Viongozi wengine wamekosa nidhamu na adabu kabisa, na ndio maana mimi nawaomba tukiwa hapa Kakamega kwamba tutembee pamoja.
Sana.